Kwagĩire mũcemanio igũrũ rĩgĩkirwo ki, gũkĩũrio nũ kwĩrutĩra kũhonokia ngoro ĩno. Mũrũ wa Ngai ũkĩrutĩra ona ũkĩrĩ mũthamaki, ũgĩteithũra muoyo wakwa harĩ gĩkuũ na muoyo waku. Na gũtirĩ.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Mwokozi. Kwa majina ni Helen Kobe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nimesimama kushuhudia kuhusu kijana wangu ambaye nilikuwa nimempea ruhusa aende atembelee ndugu yake Nairobi. Ilikuwa tarehe 22, na alipofika mahali pale tarehe 26 nikapigiwa simu na polisi wakiniuliza kama kijana ako sawa. Na waliponipigia nikawaelezea kijana wangu alikuwa sawa akitoka nyumbani, lakini wakaniambia kijana wako ako police station na kijana hayuko sawa, amepagawa, ametoa manguo zote. Na niliposikia hivyo nikawaambia polisi, munichungie sababu alitoka kwangu akiwa mzima. Wacha nitafute ndugu yake mwenye walikuwa pamoja na yeye ili akuje amuone. Na niliposhughulika kijana ndugu yake akapatikana na akaenda kumuona. Kwenda kumuona akampata kweli hana manguo. Na hapo akashindwa ni nini. Na polisi wakasema arudishwe nyumbani. Na aliporudishwa nyumbani siku ya hiyo tarehe 26, tarehe 27 nikakuja na kijana mpaka kwa mtumishi wa Mungu Bishop Joanna, na kijana akaombewa. Na kijana alikuwa amerushiwa mapepo mbaya sana, alikuwa na manguvu zingine yenye hata mimi mwenyewe sikuzielewa, mpaka anataka kupiga mtumishi. So hapo tulishindwa ni nini hizo ilikuwa inaendelea. Lakini kijana nyuma alipoombewa naye akasema ati alikuwa ametumia bangi yenye mimi mwenyewe sijawahi elewa na sijawahi jua anatumia, lakini mapepo yenye alikuwa amerushiwa zilikuwa mapepo mbaya. Na mtumishi wa Mungu alipomuombea kijana akaanza kurudi sawa na hizo manguvu zikaanza kuisha. So Mungu aliendelea kutenda mambo mazuri yenye sikuwa nimeelewa mimi mwenyewe, na kijana akawa sawa hadi sasa ako mzima. Ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya maombi ya mtumishi wa Mungu, na ninashukuru Mungu kwa ajili ya maombi yenye huwa tunaombea watoto wetu tukiwa wazazi, huwa inafanya kazi na huwa inalinda watoto wetu. Ninashukuru sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye alimuombea na mtoto wangu akarudi sawa, na hata sasa ako mzima na hata kanisa amekuja. Barikiweni sana na Mungu awatende mambo mazuri.